Mambo 10 muhimu ya kufanya kwa ajili ya kesho yako. Mambo 10 muhimu ya kufanya kwa ajili ya kesho yako. Hiyo ndio mada kuu ya leo ambayo nakuiangalia hapa Norbypol TV. Kwa ni kuombe basi ukae na mimi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kwenda kujifunza mambo 10 haya muhimu ya kufanya kwa ajili ya kesho yako. Lakini kama ni mara yako ya kwanza, basi ni kuombe tena uguse button ya subscribe na kengele inajitokeza ili kuwa kwanza kupata habari kila ninapoweka video mpya. Mambo 10 muhimu ya kufanya kwa ajili ya kesho. Na jambo la kwanza ambalo ni muhimu kufanya kwa ajili ya kesho yako ni panga kwa ajili ya kesho. Panga kwa ajili ya kesho. Kuna kamanda mmoja wa Kimarekani anaitwa George S. Patton, yeye alipigana vita ya pili ya dunia. Ashawahi kusema kuwa mpango mzuri leo ni bora kuliko mpango mkamilifu kesho. Yaani jambo ambalo unataka kulifanya kesho, basi ni vizuri ukaliandaa leo. Kwa ukiliandaa leo manake patakuwa na mpangilio mzuri au kutakuwa na mwongozo mzuri kesho unapoenda kulitimiza hilo jambo. Lakini unapoamka tu na kulifanya jambo lolote, itakuwa unafanya vitu bila mpangilio wowote. Na ukipanga mambo leo, manake utakuwa unaipa vipaumbele yale mambo muhimu sana au mambo ya msingi sana ambayo unataka kuyafanya kesho. Lakini usipopanga ratiba yako leo, basi kesho utakuwa unafanya vitu kwa kukurupuka au unafanya vitu ovyo ovyo bila mpangilio wowote. Kwa ni lazima kwanza George S. Patton anatukumbusha kwamba ni lazima kwanza kesho yetu tuipange leo. Yaani leo tuiandae. Kama kuna ratiba muhimu, mwongozo muhimu, tuandike kabisa ili kesho tunapoingia katika utekelezaji tunajua tunafanya jambo fulani, jambo fulani, jambo fulani. Hiyo ni muhimu sana. Kwa panga kwa ajili ya kesho. Kesho yako inabidi uipange leo. Hilo ni jambo la kwanza. Na jambo la pili, tengeneza mpango wa pili, tunaita plan B. Katika maisha kuna kipindi huwa tunakwama katika mazingira fulani. Yaani kama vile kwenye mechi za mpira. Mwalimu anakuwa na plan A na plan B. Kwamba kipindi cha kwanza timu imeshinda na plan ipi. Hii itakusaidia sana kwa ajili ya kesho yako. Maana kesho yako unabidi uiandae kwa nguvu kubwa sana au kwa plani nyingi sana. Lakini ukiwa tu na plani moja, maana yake hautoweza kuiona kesho yako ikawa bora au ikawa nzuri zaidi. Kwa hiyo ni lazima utengeneze mpango wa pili au unaita plan B. Na jambo la tatu, tambua mafanikio yako. Watu wengi leo hii huwa hawajioni kuwa washai kufanikiwa. Yaani wanajiona kwamba ni watu ambao walishai kushindwa tu maisha yao yote. Lakini nikwambie kitu kimoja, wewe ambao unaangalia video hii, kuna mahali ushai kufanikiwa. Kuna mahali ulifanikiwa japokuwa ni kidogo, lakini tayari ushai kufanikiwa. Kwa hiyo kutazama au kutambua mafanikio yako, hii inakupa chachu au inakupa hamasa ya kuona kwamba kumbe inawezekana kufanikiwa, na inakuinua hapo ulipo na ukafanya mambo mengine ya msingi sana ambayo unaweza ukafanikiwa zaidi ya kile ambacho umefanikiwa mwanzo. Kwa hiyo ni lazima uwe ni mtu ambaye unatenga muda na kutambua mafanikio yako kwamba kumbe nishawahi kufanikiwa kwenye jambo hili, jambo hili, jambo hili. Hii itakusaidia sana, itakupa nguvu sana, itakupa hamasa kubwa sana ya kuweza kufanya mambo mengine makubwa na kufanikiwa. Usijione kwamba wewe ni mtu wa kushindwa, usijione kwamba wewe ni mtu ambaye huwezi kufanikiwa au hujawahi kufanikiwa. Hapana, ushawahi kufanikiwa, lakini umeshindwa kuchukua muda au kutenga muda na kutambua mafanikio yako. Kwa hiyo leo hii hebu kaa chini na tafakari, hebu tambua mafanikio yako yako wapi ili uweze kupata hamasa na kuweza kuitengeneza kesho yako ikawa bora zaidi. Na jambo la nne, fikiri kwa mawazo mapana sana. Ni lazima uwe ni mtu ambaye unapenda kufikiri kwa mawazo mapana sana. Yaani ufikiri hapo ulipo na wapi unaenda mbeleni. Kwamba ulipo ni wapi na unaelekea wapi. Hii itakusaidia sana. Kama ulikuwa ni mtu ambaye unataka kuwa daktari, kama mtu ambaye unataka kuwa ni mwalimu au ni msanii mkubwa duniani, basi ni lazima uwe unafikiri kwa mawazo mapana sana. Na kila siku uwe ni mtu ambaye unapanga au una focus kwenye yale mambo ambayo yatakusaidia kukurudisha kwenye mstari ya kuelekea kule ambako unataka kufika. Lakini ukishindwa kufikiri kwa mawazo mapana, utabakia kule ambako siko, na utatengeneza kesho yako ambayo ni mbaya sana. Kwa kama ni mtu ambaye umefikiria kuwa ni msanii, basi fikiria kwa mawazo mapana, hapa nilipo ni sehemu ambayo inanipeleka kwenye upande wa usanii. Kama ni hapana, basi rudi kwenye mstari na focus kwenye yale mambo ambayo naamini kabisa utaenda kuwa msanii mkubwa duniani. Kwa ni lazima kufikiri kwa mawazo mapana. Hilo ni jambo la nne, litakusaidia sana kuwa na kesho nzuri, kuwa na kesho bora. Na jambo la tano, tambua vinavyokukwamisha au vinavyokukausha nguvu yako. Kuna mambo ambayo yapo duniani au katika maisha yetu yametuzunguka. Kuna watu, kuna mambo, kuna mazingira ambayo yanatukausha nguvu zetu, yani yanatufanya yatunyong'onyeshe. Kwa hiyo ni lazima kwanza utambue ni vitu gani vinakunyong'onyesha. Kuna watu ambao sometimes wanakushusha nguvu au wanakukatisha tamaa. Waache waongee, waache wakudharau, waache wakuseme, lakini wewe focus kwenye mambo yako. Focus kwenye mambo yako, lakini itafika kipindi Utapata matokeo na wao ndio watakuja kuona kwamba kumbe alikuwa anafanya kitu fulani. Kuna mazingira mengine lazima unaona kwamba yanakukatisha tamaa au yanakuchosha. Hayo ni mazingira ambayo yanafanyaje, yanakukausha nguvu yako. Kwa hiyo ni lazima uepukane nayo, uwe focus kwenye mambo yako, bidii kwenye mambo yako, ongeza bidii kwenye mambo yako ili uweze kuiandaa kesho yako. Naamini kuna matokeo unaweza kuyapata ukijitenga katika mazingira yale ambayo unaona kabisa yanakufanyaje, yanakushusha nguvu, yani yanakukausha nguvu yako. Kwa hiyo ni lazima utambue vinavyokukausha nguvu. Kama ni watu ambao wapo wanakuzunguka, basi achana nao. Kama ni marafiki ambao wapo wanakusema vibaya, basi wewe wache waseme, wache wakudharau, lakini wewe endelea kufanya kile kitu ambacho unakifanya leo hii. Kama ulikuwa unacheza mpira, basi ongeza bidii. Kama unaona kwamba wewe utafeli darasani, wewe endelea kusoma kwa juhudi sana. Kuna siku wataona kwamba kuna kitu kumbe ulikuwa unakiwekeza katika jambo ambalo unalifanya. Na jambo la sita, ione kesho kuwa mafanikio. Ione kesho kwa mafanikio. Kuna watu ambao mara nyingi hawaoni kesho yao kuwa ni mafanikio. Yaani wao wanaona kwamba kesho ni siku ya shida, ni siku ya tabu. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja, jambo lolote huwa linaanza kwenye fikra. Yaani unapokuwa unafikiria kitu fulani, hebu fikiria kwamba ni positive, fikiria kitu ambacho ni mafanikio. Yaani kesho unafikiria kwa mafanikio, sio kesho ya tabu, sio kesho ya mahangaiko. Fikiria kwamba kesho nitakapoamka nahisi nitafanikiwa kwenye jambo fulani, na ndivyo itakavyokuwa, kwa sababu tayari ushajenga fikra kwamba kesho nitafanikiwa. Lakini watu wengi leo hii wanafikiria kesho ni siku ya tabu, kesho ni siku ya mahangaiko, na ndivyo itakavyokuwa. Utakapoamka kesho, basi inakuwa ni siku ya mahangaiko na siku ya tabu. Kwa hiyo ni lazima uandae kesho yako kwa kuiona kesho kwa mafanikio. Hebu iangalie kesho yako kwa mafanikio, kwamba kesho nitafanikiwa kwenye jambo fulani, kwenye shughuli ndio kuifanya kesho nitafanikiwa. Ndivyo inavyokuwa kwenye fikra, inajijenga mafanikio tu. Na jambo la saba, kuwa na shukrani kwenye maisha. Kwenye jambo lolote lile ambalo tunalifanya, hebu kuwa ni mtu wa shukrani kwa watu na kwenye maisha pia. Kuwa ni mtu wa shukrani, japokuwa ni kidogo ulichokuwa nacho, kidogo unachokipata, hebu kuwa ni mtu ambaye unapenda kushukuru. Kuna watu wanatamani kuwa na vitu ambavyo ulivyokuwa navyo, au wanatamani kuwa kama wewe lakini wameshindwa. Basi kitu ulichokuwa nacho au hali uliokuwa nayo, hebu kuwa ni mtu ambaye unapenda kushukuru. Hii itakusaidia sana katika maisha yako ya kesho. Unaiandaa kesho yako vizuri, kuwa ni mtu wa shukrani, kwa sababu ukiwa ni mtu wa shukrani inasaidia sana kuliko kuwa ni mtu ambaye unalalamika, ni mtu ambaye unalaumu kwenye kila jambo. Kuna watu ambao hawana kitu ambacho wewe ulichokuwa nacho, hawana fedha ulizokuwa nazo, hawana ile hali ambayo wewe ulikuwa nayo leo hii, wanatamani kuwa na hali kama yako uliokuwa nayo leo hii. Kwa hiyo ni lazima uwe ni mtu ambaye unapenda kuwa unashukuru wakati wote. Na jambo la nane, fanya yaliyo ya muhimu kwako. Tumezungukwa na mambo mengi sana, tumezungukwa na vitu vingi sana, lakini sio vyote ni vya muhimu. Kuna vingine tunatakiwa tuviache, kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuvipunguze katika maisha yetu. Hebu focus kwenye mambo ambayo ni ya muhimu sana. Wewe kama unataka uwe daktari, basi focus kwenye mambo ya elimu ambayo inasaidia kufikisha kwenye upande wa daktari. Wewe kama unataka uwe ni msanii, basi focus kwenye mambo ambayo yanakufanya kuwa katika hali ya kuja kuwa msanii mkubwa duniani. Usipende kufanya kila jambo, sio yote ni ya umuhimu. Mara nyingi tunafanya mambo ambayo mengine sio muhimu, na ndio maana tunashindwa kufika katika kesho yetu kuwa nzuri. Kwa hiyo ni lazima ubague au ufanye mambo ambayo haya ni ya umuhimu na haya sio muhimu. Punguza yale mambo ambayo sio muhimu. Itakusaidia sana kupanga kesho yako. Lakini watu wengi leo hii tunafanya mambo ambayo sio ya umuhimu. Ya umuhimu yanakuwa sio ya umuhimu ni machache tunayoyafanya, lakini ambayo sio ya umuhimu yanakuwa ni mengi sana. Sasa haya yanakuwa yanatupunguzia nguvu nyingi sana. Kwa hiyo tuna focus kwenye mambo ambayo sio muhimu, tunaacha mambo ya umuhimu. Kwa hiyo ni lazima ufanye yaliyo muhimu kwako. Na jambo la tisa, jifunze kusamehe. Kusamehe ni jambo la msingi sana. Kusamehe ni kitu cha umuhimu sana katika maisha yetu. Kwanza unaposamehe unafanya mwili kuwa na hali kuwa huru, vile vile moyo wako hauna kinyongo, hauna maumivu. Unafanya mambo yako kwa ufasaha mkubwa sana. Unapomchukia mtu tena inawezekana ukamfaidisha sana yule mtu kuliko wewe. Yeye akafanya mambo yake kwa ubora zaidi kuliko wewe, kwa sababu wewe unakuwa unaumia, lakini yeye hana anachokiumia, hana anachoumia vile vile, wala hajali kama wewe unamchukia, hajui kama unamchukia. Kwa hiyo ni vyema ukawa ni mtu ambaye unapenda kusamehe ili kufikiria mambo yako. Usimweke mtu kichwani, usimweke mtu moyoni. Focus kwenye mambo yako ili uandae kesho yako. Usiwe mtu ambaye unapenda kujiumiza kwenye vitu ambavyo sio vya msingi. Leo hii mapenzi yanaumiza watu, mtu anakuwa anachukia wakati wote, anamchukia mtu kwa sababu labda amemsaliti, amemchukia mtu kwa sababu labda hampendi. Kwa hiyo unajiwekea vinyongo moyoni mwako, lakini ni vizuri ukafocus kwenye yale mambo ambayo yaani ukajitenga na masuala ya kufanyaje ya kutokusamehe. Yaani uwe ni mtu ambaye unapenda kusamehe. Ikitokea mtu amekukwaza, basi msamehe.
Ili uwe huru na kufanya mambo yako yaendelee. Na jambo la 10 na la mwisho, sahau yaliyopita. Kuna msemo unaosema tugange yajayo. Yaani tuache yaliyopita, tugange yajayo. Sawa? Kwa ni vizuri ukafocus kwenye mambo yako ambayo yako mbeleni. Usipende kufocus mambo ambayo yalishapita nyuma, itakusaidia, yatakuumiza sana na yatakufanya kushikilia usiende mbele. Kwa ni vizuri ukafocus kwenye mambo yako yale ya mbele, usiangalie mambo ya nyuma yaliyojitokeza huko. Ya nyuma yamepita, wewe angalia ya mbele. Watu wengi wanashindwa kuendelea mbele kwa sababu wanaangalia nyuma walipotoka. Usiangalie nyuma ulipotoka, wewe angalia mbele, naenda wapi, naenda kufanya kitu gani. Hii itakusaidia sana. Angalia mbele wapi unakwenda. Ya nyuma yatakuchosha, yatakupunguzia nguvu ya kutokwenda kufika mbele. Kwa hiyo ni lazima uangalie unaenda wapi. Angalia kesho yako, usiangalie ya jana na ya juzi. Mambo yanaweza kubadilika, ni mambo ya kesho na kesho kutwa, lakini ya jana na ya juzi haiwezi kubadilika tena. Kwa hiyo ni lazima ufocus mbele. Tugange yajayo, sawa? Basi haya ni mambo 10 muhimu ambayo naamini kabisa yatakusaidia sana kwa ajili ya kesho yako. Kwa ni kuombe basi ulike video hii, ucomment na ushare kwa watu mbalimbali ambao unaamini kabisa itawasaidia. Lakini kama ni mara ya kwanza, usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele yajitokeza ili kuweza kupata notification kila ninapoweka.